Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli yetu hii bora, katika hii studio bora kabisa, na lengo ni kujuzana yale yaliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama ilivyo ada na kawaida, ikiwa pembeni yangu nipo na Dr. Saida Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka tunataraji kwenda kupata mazuri na makubwa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo ada na kawaida, wakati huu ni wakati maalum kwa ajili ya kupeleka salamu kama namna ilivyokuwa utaratibu na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na muda huu ni muda kwa ajili ya salamu sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Dr. Saidina Dr.
Yalla.
Yalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunaendelea kupokea mara kwa mara taarifa zilizokuwa bora kabisa zitokanazo na pipi ya Maajab.
Naam. Naam.
Kwa mfano, nimepokea taarifa kutoka kwa watu 6 mpaka sasa ambao wamepata kuzitumia pipi ya Maajab kwa taratibu zake.
Naam.
Yupo alotumia 7, yupo alotumia 9, yupo alotumia 14. Alhamdulillahi rabbil alamin, wanamume wamekuwa imara pale majumbani na sasa wanadili vizuri na wake zao, na wake sasa wanafurahia kuwa na waume zao.
Naam.
Kwetu sisi tunasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim.
La haula wala quwwata.
Faida kubwa katika pipi ya maajabu.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, faida kubwa katika pipi ya maajabu inaendelea kuvunwa siku hadi siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kubwa kubwa katika yote hayo, nawe pia ambaye hujapata fursa ya kuitumia pipi ya maajabu, basi nawe ni fursa kwako, nawe jitahidi uweze kupewa taratibu namna gani unaweza kuipata pipi ya maajabu duniani kote, mahala popote ulipo, pipi ya maajabu inaweza kufikia na majambo yakaenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tumeona darasa zilizopita tulipeleka maswali kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tukamuuliza kwamba kwa nini Waislamu mashekhe wamepoteza nguvu za asli, zimekwenda wapi na nini kifanyike ili ziweze kurejea? Kwa nini mashekhe wamekuwa wepesi sana, wamekuwa wanadharaulika, hawaheshimiki tena, wamekuwa hawaogopwi? Shida ni nini na nini tulichokiacha ili tukirudie tuweze kurejesha hadhi na heshima tulizokuwa nazo katika kipindi hicho ambacho mashekhe zetu walikuwa nacho? Sasa tukaona pia siku ya Jumapili tukaelezwa kwa ufasaha kabisa masaa na kitu gani ndio kifanyike ndani ya masaa hayo, lakini pia tukaona miongoni mwa matukio mazito mazito yaliyojiri baadhi ya maeneo mbalimbali. Na leo pia bado nitakuwa na swali kupeleka kwa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan tukaone, na swali langu kama ilivyo kawaida tutasimamia pale pale. Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla.
Naam, tunaendelea kuona kwamba nidhamu na heshima kwa mashekhe inashuka siku hadi siku, na kwa bahati mbaya leo shekhe anaweza kufanya chochote na mtu yoyote.
Sahih.
Leo hadi teja anamfokea shekhe, na hii ni kwa sababu tumepoteza nguvu zetu za asili. Sasa tulivyo, kama ilivyo kawaida, tunataka kufahamu na kuendelea kupata taaluma, nini tufanye ili turejeshe tena nguvu zetu za asili kutokana na taaluma tulizozitupa katika hali za namna hiyo.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, Pamoja na Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Bila shaka hili ni swali muhimu sana, na Waislamu tumepoteza nguvu asili ni kwa sababu ya mpango mkakati wa Mayahudi ambao walitazama wakaona zipo ilmu ambazo Waislamu wakiwa nazo na wakazifanyia kazi kwa vitendo, bila shaka hao watakuwa mbele sana katika dunia na kadhalika watatengeneza vema akhira zao. Kwa mfano, ilmu alfizia, kwa maana ilmu ya sayansi kwa nyanja zake zote zikapigwa vita na kuonekana ya kwamba ni ilmu za kidunia.
Naam.
Kwa hivyo likatengenezwa kundi la watu na kudili na hayo na kuwapandikiza watu ya kwamba hizi ni katika ilmu zisizokubalika kisheria. Watu wakatembea na fikra hizo, wao wakazitumia sasa zile ilmu, sasa wako mbele kabisa katika hii dunia.
Naam.
Ni mpango mkakati uliotengenezwa na Mayahudi katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini jambo la pili ya kwamba Mayahudi wakatengeneza kundi la kuja kupiga vita zile ilmu ambazo bila shaka zilikuwa zikiwapa heshima sana Waislamu, na wakaziita kwa majina mabaya mabaya. Kwa mfano, zikaitwa ni shirki, ilmu hizo zikaitwa ni kufuru, ilmu hizo zikaitwa ni uchawi na mfano wa hayo.
Naam. Naam.
Wakazipa majina mabaya mabaya ili watengeneze uhalali wa kuzishuti ilmu hiyo, uhalali wa kuzieleza vibaya, uhalali wa kuzikataza katika mazingira kama hayo.
Naam.
Haya ni matokeo ya semina ya waliopewa kutoka kwa Mayahudi, na wao wakazibeba fikra hizi wakaziingiza katika dini tukufu ya Kiislamu. Leo mashehe wamekuwa ni watu duni sana, hawaheshimiki tena, wamekuwa ni watu duni sana, hawana watu hawawaheshimu tena katika mazingira kama haya.
Naam.
Ni kwa sababu ya kuondoka na mashakili kama haya. Kwa mfano, nataka nitoe mfano mmoja, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, uone heshima ilivyokuwa ikifata mkondo wake kwa mashekhe pale katika mji wa Shinyanga.
Naam. Naam.
Na ni miaka michache tu iliyopita palitokea mkasa mmoja unasisimua mpaka leo. Mkasa huo ilikuwa kama ifuatavyo. Kulikuwa na shekhe mmoja maeneo ya Kambarage pale. Huyu shekhe Allah subhanahu wa ta'ala alimkirimu, alikuwa na maarifa ya ilmu hizi kwa utaratibu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Sasa shekhe huyo mahala au katika nyumba aliyokuwa akiishi nyumbani kwake, nyumba ya pili ya tatu, kulikuwa na mtu mmoja ni Mchaga anaishi katika nyumba hiyo.
Naam. Naam.
Lakini pale alikuwa huyu mtu anafuga nguruwe. Lakini sasa ikafikia wakati yule Mchaga ambaye anafuga wale nguruwe akawa anawaachia wale nguruwe wanatembea mtaani hovyo hovyo. Shekhe akamfata jirani yake huyu kwa lugha ya upole na lugha ya Kiislamu. Unajua lugha ya Kiislamu lazima uwe ni mtu mwenye lugha ya upole, lugha ya ukarimu, lugha ya kumuomba mtu hata kama haki ni yako.
Naam. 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 Naam.
Basi mzee au shekhe huyu akamfata yule jirani yake, akamwambia, bana, ndugu yangu, alhamdulillah, mimi nimekuja hapa kwako, lakini najua kuhusiana na mfumo wa dini yako nguruwe kufuga ni sawa.
Naam.
Kutokana na mfumo wa imani yako nguruwe wewe kufuga ni sawa, lakini tunakuomba hapa kuna Waislamu na nguruwe kwa Waislamu ni najisi. Kwa hiyo tunakuomba wafungie ndani basi hawa nguruwe wako wasio wanatembea tembea na kuzagaazagaa ovyo mitaani katika hali za namna hii. Yule bwana akamjibu Sheikh, anamwambia dini yako wewe na mimi na dini yangu, na nguruwe ni wa kwangu mimi, nitawaacha wafanye wanachojisikia kufanya. Sheikh akamwambia, nimekuja kuambia kwa kukuheshimu kwa sababu wewe ni jirani, lakini nimekuja kukuambia kwa kukuheshimu kwa sababu Uislamu unatuhitaji kuheshimiana, lakini maadamu umenipa majibu ya namna hii, mimi ninacho cha kufanya, Lakini sikutaka kwanza kufanya, lazima kwanza nije niongee na wewe, huenda utakuwa ni mtu msikivu na muelewa katika mazingira kama haya.
Naam. Naam. Naam.
Yule bwana akasisitiza, dini ni ya kwako wewe na mimi nina dini yangu, na nguruwe ni wangu mimi, na nitawaachia waende wanapotaka kwenda, maadamu wanakwenda baadaye wanarudi nyumbani kwangu. Shekhe akamwambia, basi inatosha sana kwa hayo, umenionyesha dharau ya hali ya juu, basi nami ninajua namna ya kutengeneza network za makusudi kabisa kuhakikisha nguruwe hawa watahifadhiwa usipopajua katika mazingira kama haya.
Naam. Allahu Akbar.
Yule bwana akamwambia, usinitishe we shekhe, fanya unachoweza kufanya. Akamwambia, basi insha Allah, mimi sina haja ya kubishana na wewe, ninayo matendo ya kufanya mimi, na ninaamini mimi nina Mungu anajibu dua, maadamu najua kupita katika zile njia zilizo sahihi katika kutoa majibu yaliyo sahihi katika hali ya aina kadha. Basi kilichotokea hapo, shekhe akarudi zake nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, akaenda katika ilmu al-awqat, katika ilmu za nyakati maalum.
Naam.
Ilmu hii ya nyakati biidhnillah subhanahu wa ta'ala ikamtupa shekhe mnamo saa 9 katika siku ya Ijumaa tatu, saa 9 mchana siku ya Ijumaa tatu ikamtupa pale.
Naam.
Shekhe akafanya jambo saa 9, watu wanaona.
Naam.
Baada ya kufanya jambo, na nitakwambia namna alivyofanya.
Naam.
Baada ya kufanya jambo, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia maajabu. Kuna network ilitumika baina ya namba inayopatikana katika aya. Mwenyezi Mungu anasema au kasayibim minas samaa fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iq hadhara almaut wallahu yuhitun bilkafirin. Angalia aya ilivyokaa.
Naam.
Alichokifanya shekhe akahesabu harufi za aya akapata idadi.
Naam.
Alichokifanya shekhe akahesabu maneno ya aya akapata hisabu. Alichokifanya shekhe akatengeneza vitu vinavyoitwa al-muqfahal. Al-muqfahal.
Naam.
Al-muqfahal ni nini? Transistor. Kwa maana transistor hii kwa ajili ya kubeba yale mawimbi sasa ya anachokifanya yakaelekezwe katika maeneo husika yakafanya jambo.
Naam.
Ilikuwa hatari. Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Nini kilitokea? Saa 9 ya siku ya Ijumaa tatu, shekhe anapita katika mapito haya. Kilichotokea pale, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta vijimvua kidogo, basi ikaja radi, radi ambayo ilivyokuja ikapiga pale katika banda la nguruwe, nguruwe wote, hakuna akubaki hata nguruwe mmoja. Na cha ajabu, radi baada ya kuwa imepiga pale ikawakausha wale nguruwe wote pale pale, radi ikachimba shimo la kutosha na wakafukiwa hao nguruwe wote pale pale. Saa 9 mchana wa siku ya Ijumaa tatu, tukio hilo linaonekana dhahir na watu wanaliona dhahiri katika hali ya aina kadha.
Allahu Akbar.
Nyumba yake yule bwana ikapata kleki kubwa kabisa. Baada ya hapo yule bwana akaona hapa hapafai, akahama. Mpaka leo ni gofu lile jumba, hakuna mtu anaoishi ndani ya jumba hilo.
Allahu Akbar.
Sasa shekhe, kuanzia hapo heshima ikafata mkondo wake, heshima ikafata njia zake katika mazingira kama haya.
Naam.
Haya ndiyo matendo ambayo bila shaka yalitengeneza heshima na nidhamu ya hali ya juu kwa mashekhe, wakaheshimika, wakaogopeka, wakawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Mfano wa matendo haya ndipo Yahudi alipoyatazama akayaona ya kwamba lau Waislamu wataachwa watumie taaluma zao katika taratibu za namna hii, maana yake Waislamu ndio watakaoimiliki dunia, na maana yake Waislamu ndio watakuwa katika hali iliyokuwa bora.
Naam.
Kwa mazingira kama haya, lazima tutengeneze timu ya watu izipe ilmu hizi majina mabaya na kadhalika, ianze kuzikataza kwa nguvu kubwa katika hali ya aina kadha. Likapewa semina kundi hilo, likaingia kazini sasa kwa lengo la kuzikataza ilmu Tena kwa kuzipa majina mabaya mabaya. Kufurun zimeitwa ilmu hizo, shirki zimeitwa ilmu hizo, uchawi zimeitwa ilmu hizo, ili wapate uhalali wa kuweza kuzikataza au kuzipiga vita ilmu hizi katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, hapa hakuna uchawi, hapa hakuna ushirikina, wala hakuna kufurun katika hali za namna hii, na wala majini wala mashetani hakuna.
Naam. Naam.
Hapa pametumika hisabun. Kuna vitu vinavyoitwa nasijun raqmiyun, kwa maana ni network ya kinamba ambayo hata wewe ukifanya network hiyo utaona maajabu ya hali ya aina kadha. Panaweza mahala pakawaka moto kwa sababu tu ya hisabu za kinamba katika hali za aina kadha.
Allahu Akbar.
Hakuna jini, hakuna shetani, wala uchawi, wala kufru, wala ushirikina. Ni hisabu za kawaida tu zinazohitaji ni wewe kuelekezwa mambo yanakwendaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hapa ndipo mahala penye pawa na nguvu za Waislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo ada na kawaida, tumepata kusikia mkasa mmoja maridhawa kabisa, na hapa ndipo kwenye nguvu za Waislamu. Bahati mbaya tumeshatengenezwa kwamba hizi elimu hazifai, na sisi kwa bahati mbaya tumezipokea kiasi ambacho wanachukua wenzetu wanazifanyia kazi, na leo tunabaki kusema ni teknolojia, wakati takiwa sisi ndio tuwe nazo. Leo teknolojia kwao wakifanya wao teknolojia, si tukifanya uchawi, ushirikina, kufru na mfano hayo. Alafu akifanya Mwarabu, karama hizo hatari sana.
Karama.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, bwana, tunasema mambo haya watu tumeyaweka pembeni, sasa ni wakati wa kurudi huku ili tuone namna gani. Na leo pia nitakuwa na swali kwa sababu Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tunaomba kujua kwanza, kwa sababu kuna mfumo wa kutengeneza network. Network inaanzia mbali sana. Sasa tunataka tujue kwanza kuna ni vipi network zinatengenezwa ili kinachokifanya kiende sehemu husika kwa utaratibu uliokusudia kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih. Sahih. Sahih.
Naam.
Sahihi. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakiweka kila kitu mahala pake, na kila kitu kinakwenda kwa mujibu wa ilmu, taaluma na maarifa katika hali za aina kadha.
Naam. Naam. Naam.
Faman amila bil ilmi faqad najaha, yoyote yule ambaye atakayefanya jambo kwa ujuzi, huyo atafika anapokwenda katika hali za aina kadha. Sasa jambo la msingi leo nataka twende tukaone network baina ya Yusuf na Sharifa.
Naam.
Lakini kabla ya kwenda hapo, hebu tazama hii ilmu namna ambavyo nataka niwaonyeshe watu namna ambavyo ilmu hii walivyoibeba namna ilivyo hawa wazungu, na wakaichukua namna ilivyo hawa wazungu, na wakaitengeneza vile vile ilivyo, ikaingizwa katika kinachoitwa teknolojia.
Naam.
Yani wewe ukisema ilmu hii walikuwa wakifanya mashekhe ni ushirikina, maana yake hata hiyo ilmu unayotumia sasa, kompyuta ndio ilmu hiyo hiyo, simu hiyo ndio ilmu hiyo hiyo, na mfano wa hivyo ni ilmu hiyo hiyo. Twende sambamba ili uweze kuona katika hali ya aina kadha.
Naam.
Ndugu zangu, bila shaka wewe unapotaka kuzungumza na mtu, bila shaka kunatumika hisabu, yani zinatumika namba zinazokwenda sambamba na transista ambayo inayokusanya na kutuma mawimbi au inayotafuta mawimbi na kuyaachia mawimbi katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Au nyingine. Naam.
Hapa ni ilmu, hakuna shetani wala ushirikina katika hali za aina kadha, bali hii ni nasijun raqmiyun, ni network za kinamba katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa mfano, katika hii kitu kinachoitwa almuqhal, almuqhalu maana yake transistor ambayo kanuni yake ni kukusanya mawimbi.
Naam.
Iwapo mimi nitataka kuongea na wewe, basi lazima nijue transistor iliyo katika simu yangu ambayo inasafirisha mawimbi, lakini kadhalika na inakusanya mawimbi katika mazingira kama haya, lazima iwe katika hisabu zifuatazo.
Naam. Naam.
Moja, kitaalamu kuna vitu ambavyo tunaita VRC.
VRC ni sawasawa tukisema ICE mara RC. Hapa watanielewa wataalamu wa mambo ya electronic, ndio watanielewa na kusudia nini ninapozungumza majambo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
La.
Ilmu elektronia ndio utanielewa kwa ufasaha wa hali ya aina yake, na ndivyo inavyofanyika katika taratibu ya kutengeneza network baina ya mtu na mtu mwingine. Ni ilmu tu ndio inayotumika hapa, hakuna shetani, hakuna ushirikina wala uchawi, bali ni ilmu ya kawaida katika hali ya aina kadha inayokwenda sambamba na al-arqam, kwa maana namba husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mfumo wa mwanzo. Lakini hapa kuna mfumo namba mbili ambao bila shaka unaitwa VRC jumlisha VCE, tunapata sawasawa na neno tunasema VCC, kwa maana voice communication na mfano wa hayo katika hali za aina kadha.
Tena shekhe hapo kuna yani hawa bwana wametumia tu alama kwa sababu hizo VRC ni alama, lakini maneno yenyewe halisi ukiangalia alivyokaa unapata volume, receive, communication.
Hapa naam. Sahihi kabisa. Naam. Sahihi kabisa. Sahihi. Sahihi. Ayo, sahihi kabisa. Unaona majambo haya? Hawa ni wataalamu wa mambo ya elektroniki, masuala ya kiumeme katika mazingira kama haya.
Hatari sana. Naam.
Lengo la msingi ni tuone namna gani tunaweza kupata network baina ya mtu na mtu katika hali ya aina kadha.
Naam.
Leo mimi nawezekana nikawa niko hapa, ninayo simu yangu, kuna mtu yupo mahala fulani, akifungua GPRS anaweza kunibaini mimi niko mahala gani, tena mpaka chumbani akaja mahala nilipo.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu tayari hizi ndio taaluma namna. Sasa huwezi kusema ukapelekewa taarifa na jini au shetani au mchawi kamwambia fulani ni ilmu tu za kawaida jamani, katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima tuamke kiakili katika hali za aina kadha.
Allahu Akbar. Naam.
Lakini kadhalika huwa alfarqu aljuhdu ala almuqawama, lakini kuna tofauti ya namna ya kutafuta yale mawimbi na kuyahifadhi. Ndivyo walivyokuwa wanafanya mashekhe zetu, yani yanatafutwa yale mawimbi na kuyadhibiti katika hali ya aina moja au nyingine. Hii ndio tunaita VRC, maanake yametafutwa mawimbi yakadhibitiwa katika hali ya aina kadha. Baada ya kudhibitiwa sasa, hapa hutengenezwa kitu kinachoitwa at-tayyaru al-mari fil majma', kwa maana mawimbi ambayo bila shaka yatakusanywa na yatapita katika njia zake katika hali ya aina kadha. Kitaalamu kwa watu wa ilmu ya electronic tunaita ICE katika mazingira kama haya.
Naam Sheikh, hapo kuna kitu kikubwa sana ambacho nimekiona, sababu hilo neno ambalo ni lina hatari na ndio maana kweli network ina ila bala, sababu hicho kitu Sheikh kinasema information communication excellent, tena kwa kumpata kwa uhakika.
Naam, sahih. Naam, sahih. Naam, unaona kazi hiyo. Hakika sahihi kabisa.
Allahu Akbar.
Naam, sasa hapa panapatikana kitu cha hali ya namna hiyo, kwa maana ICE.
Allahu Akbar. E.
Lakini kadhalika wakati huo kunapatikana kitu kinachoitwa aljuhdu baina almajma'i walbahith, kwa maana kuna jitihada baina ya kukusanya yale mawimbi na kuyatuma sasa yale mawimbi, kitaalamu tunaita VCE katika mazingira kama haya.
Naam.
Zote hizi ni hisabu za kiilmu na kimaarifa. Hakuna jini, hakuna shetani wala mkisi unaotumwa kufanya jambo hili. Ni mambo ya kiilmu na taaluma katika hali za aina kadha.
Naam.
Haya jinsi yalivyo ndivyo ambavyo walivyokuwa wakifanya mashehe zetu katika hali ya aina kadha. Falau amkana khafdha VCE lisafri, lakini kama kutatumika taaluma na maarifa ya kuweza kushusha kiwango cha tayar cha mawimbi ya VCE kwenda katika kiwango cha namba 0 katika hali ya namna hiyo, hapa hupatikana kitu kinachoitwa amaliyatu tashabii atam, manake kazi sasa ya kuanza utendaji uliokamilika katika hali ya namna hii.
E. Naam.
Walihadha, na kwa hali hiyo sasa, fa inna IC, hakika kitu kinachoitwa IC lan yazida ala VCCI au RC. Haiwezi kuzidi katika VCC au RC katika mazingira kama haya, katika hali za namna hii.
Tis. Naam.
Hapa tunapata mawimbi ambayo katika transistor hii ambayo yatakwenda sambamba na vitu vinavyoitwa asamamat, kwa maana valve, yatakuwa ni mawimbi yanayoachiwa kwa muda, alafu yanadhibitiwa pia kwa muda katika mazingira kama haya. Kimaarifa tunaita al-anabibu tafrigh au vacuum katika mazingira kama haya. Sasa ikishakuwa katika hali za namna hii, nafikiri sasa wale wataalamu wa masala ya electronic hapa wamekaa vizuri, na sasa wanasema anachosema shekhe ni kitu sahihi, na hii ilmu wameivuna kutoka kwa mashekhe zetu, wakaichukua wao.
Naam. Wow.
Sasa wataalamu, namna alivyofanya shekhe wetu pale katika ardhi ya Shinyanga ni kutengeneza mfumo wa mawimbi ya kiumeme kwa hisabu na taaluma, na kuyatuma yale mawimbi kwa maelekezo sahihi yaende katika banda la nguruwe yakafanya kazi yake, habari ikaishi hapo katika mazingira kama haya.
Naam.
Ni taaluma shekhe, na wala hakuna uchawi wala ushirikina wala mashetani, hakuna hapo katika mazingira kama haya. Kwa ukimwona mtu anasema mashekhe wanatuma mashetani, muongo huyo, hajui chochote katika ilmu hii. Tulia darasani, watu wakupeleke shule alifu kwa ujiti, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa tayari tumeona kwamba namna gani mawimbi yanaweza kutengenezwa na ukafikiwa pale ulipo katika hali za aina kadhaa. Sasa tunasema muda muafaka umefika. Najua uko hadhi na ulikuwa na hamu sana ya kujua je, yale mawasiliano yalifanyikaje baina ya Yusuf na Sharifa. Ulikuwa una hamu sana, na hapo ndipo pazuri sana kama makini kuendelea kuona namna gani tunaweza tukaona vipi network ilitengenezwa na wewe unawezaje kutengeneza network kwa mwingine na mwingine na mwingine ili mambo yaweze kwenda. Isipokuwa lazima uwe na ilmu bwana. Bila ilmu hamna kitu, tutadanganyana. Kwa hivyo tunakwenda tukaangalie sasa, je, ilikuwaje mwisho wa network hii iliendaje mpaka kufikia sasa hapo palipofikia na majambo yakaenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona namna network zinavyotengenezwa.
Yalla, sahih
Tena hawa mabwana walivyo wajanja wakatoa kwenye lugha yetu, wakatia kwenye lugha yao ionekane wao ni ya kwao.
yao sahih ni. Alafu huyo huyo mtu ambaye anayesema elimu hii ni ushirikina anatumia elimu ile ile kwa lugha nyingine na kwa taratibu nyingine.
Nyingine.
Sasa unashangaa, subhanallah,
Kwa hivyo ndugu zangu, tuamke kweli, tuamke. Tunatumia lugha zao, wamebadilisha lugha zao, ukiamini kwamba wewe ukiamini kuwa ni teknolojia, kumbe unatumia elimu yako ilitakiwa wewe uitumie.
ile ile.
Kwa hiyo ni kama tu unachukua hela yako unatoa mfuko wa kule unaingiza mfuko wa kushoto.
Sahih.
Sasa na ukijidanganya kwamba hii nimepewa na mtu mwingine, ni wewe mwenyewe ndo ilikuwa inatakiwa uiwe nayo, sasa umeitupa na wengine wameichukua na ifanyia kazi. Sasa leo tunakwenda tukaone namna gani network ilivyotengenezeka baina ya Yusuf na baina ya Sharifa, na nini kilienda kujiri baada ya network hiyo kutengenezwa biidhnillah.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa ndipo mahala ambapo watu wengi wamekaa makini kabisa katika kutaka kujua network ilikuwaje na ipoje, na mimi nitaeleza kwa haraka haraka kwa sababu ili kipindi kisiwe kirefu sana.
Naam. Naam. Inshallah.
Ukichukua jina Yusuf utalikuta ni jina lina harufi nne, kwa maana ye, wau, sini na fe.
Ye. Naam.
Na ukichukua jina la Sharifa utakuta ni jina ambalo kadhalika ina herufi nne. Hii ta marbuta, yani te iliyofungwa kimaarifa katika ilmu hii huwa haihesabiki katika hali za aina kadha. Hiyo inabaki inakuwa, yani inakuwa ni harufi ambayo inakuwa maujud kitabatan, yani ipo kwa maandishi, lakini kadhalika katika kufanya isqat haihusiki katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, Yusuf katika qaimat hurufi al-abjadia, hapa sasa tunatafuta network, lakini kadhalika tunatafuta ile transistor imebeba network ya hali ya aina gani ambayo itakwenda kumuunganisha Yusuf, ikamuunganishe na Sharifa.
Naam. Naam.
Lakini wakati huo huo katikati hapa kukawa kuna namba maalum ambayo ni menyu maalum itakayounganisha baina ya network za aina mbili, kwa maana baina ya Yusuf pamoja na Sharifa.
Naam. Yusuf, Sharifa. Naam.
Kwa hiyo ye katika qaimat hurufi al-abjadia ye ni harfu namba 10, lakini wau nayo ni harfu namba 6, na sini nayo ni harfu namba 60, na fe nayo ni harfu namba 80.
Naam.
Ukijumlisha unapata 156.
156. Naam.
Lakini Sharifa naye ukitazama shini ni harfu namba katika qaimati hurufi al-abjadia ni harfu namba 300. Re nayo ni harfu namba 200, ye ni harfu namba 10, na fe ni harfu namba 80.
200. Naam. Naam.
Ukijumlisha utapata 590 katika hali ya aina kadha.
Naam.
Lakini kadhalika huyu Yusuf pamoja na Sharifa wanataka nini?
Sharifa.
Au Yusuf anataka nini kwa Sharifa?
Naam.
Au Sharifa anataka nini kwa Yusuf? Tunaingiza menyu sasa.
Naam.
Menyu ni nini? Tunaandika neno nikahun, kwa maana ndoa.
Ndoa.
Nikahun, nuni katika qaimat hurufi al-abjadia ni harfu namba 60. Kafu nayo ni harfu namba 20. Alifu nayo ni harfu namba 1, na he nayo ni harfu namba 8. Ukijumlisha hesabu inakuja namba 79.
79. Naam.
79 hii ndiyo sawa sawa na menyu. Kama vile Tigo, ukiandika menyu ya Tigo utaanza na nyota, utaandika 150 nyota 01 reli. Kisha baada ya hapo ukikliki kile kitufe cha ambacho kutuma mawimbi katika tabaka la troposphere, itakuletea majibu ya kwamba unataka kufanya nini.
Naam. Naam.
Basi na hivi hivi hii namba 70 ukikliki baina ya Yusuf na Sharifa, lazima ikuulize unataka kufanya nini.
Naam.
Ndoa ina vitu vingi. Unataka kufunga ndoa, unataka watoto ndani ya ndoa, unataka utulivu ndani ya ndoa, unataka vurugu ndani ya ndoa, unataka nini ndani ya ndoa? Maanake ni menyu inakuletea pale, unataka nini sasa katika ndoa. Namba 70 inatoa majibu sasa, unataka nini ndani ya ndoa.
Naam.
Tunakwenda uzuri hapo.
Naam.
Kama jinsi ambavyo ukikliki pale katika Tigo Pesa au M-Pesa, menyu yake itakwambia unataka kutuma pesa, unataka kutoa pesa, unataka kumtumia rafiki, au unataka kufanyaje, unataka mitandao mingine, au yani itakuuliza pale.
Lipa bili, mitandao mingine
Wewe utakwenda katika ile namba ambayo ya ile huduma ambayo kwa sasa unaitaka katika mazingira kama haya.
unaihitaji. Naam.
Utakliki pale, itakuletea maelekezo, fanya hapa, fanya hapa, fanya hapa, utakuwa umemaliza kazi katika mazingira kama haya.
Umemaliza. Allahu Akbar.
Na hivi ndivyo ilivyo.
Naam.
Sasa basi, ikiwa mimi ni Yusuf, namba yangu ni namba 156, naipiga kwa namba 79, itaingia mara moja na itabaki namba 77.
56 70.
Andika hapo, ndo tunakwenda kutazama network biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa Sharifa napo namba 590, ukiifanya katika namba 79 itaingia mara kadhaa na itabaki namba 46.
Naam. 46.
Maana yake namba 46 kwa Sharifa ndiyo namba ya ndoa, na namba 77 kwa Yusufu ndiyo namba ya ndoa baina ya Yusuf na baina ya Sharifa.
Naam.
Na hapa inaweza kubadilika kutokana na aina ya jina la anayetaka na aina ya jina la anayetakiwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo panaweza kubadilika ile menyu katika mazingira kama haya. Maana yake ni sawa na menyu ya Tigo haifanani na menyu ya Voda. Lakini kadhalika menyu ya Airtel haifanani na menyu ya Zantel.
Naam.
Na mfano wa haya ndio hivyo hivyo ilivyo, na kila mtu pia menyu yake itakuwa tofauti baina ya mutahabban, wanaopendana au wanaochukiana au wanaotaka neema, au itakuwa hivyo katika mazingira kama haya.
Sawa sawa.
Sasa basi, baada ya kuwa umepata namba 46 na huku kuna namba 77 kwa Yusuf, maana yake ni nini?
Maana yake hapa kuna lughatul arqam au rumuz, masala ya rumuz. Tukasema hapa kwa Yusuf maana yake namba ya ndoa ni Z pamoja na aini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aini. Naam.
Na kwa Sharifa naye namba ya ndoa kwake ni wau pamoja na mim, ndo VCC katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, au RC katika mazingira kama haya.
Mim. Naam.
Nafikiri sasa unakaa vizuri na unapaona hapo katika mazingira kama haya. Sasa basi, ili kadhalika baada ya kuwa katika hali za namna hii, kwa hiyo hapa bado panatuuliza ndoa ni nini?
Naam.
Kwa maana mnataka ndoa, kwa maana mfunge ndoa, au ndoa maana yake kuwe na utulivu kwenye ndoa, au ndoa kuwe na watoto katika ndoa, au ndoa kuwe na vurugu katika ndoa, au kuwe na nini?
Naam. Naam.
Bado inatuuliza katika mazingira kama haya.
Naam.
Sasa kinachofanyika inakuja katika hali ifuatayo: mimi nataka ndoa, nataka nimuoe Sharifa, lakini Sharifa mwenyewe bado communication haijapatikana, nataka ipatikane sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ninachokifanya, nachukua namba 77 ambayo ni namba ya ndoa kwangu mimi Yusuf.
Naam.
Namba 77 nafanya kitu kinachoitwa anasir.
Naam.
Anasir ni nini? Nachukua 7 naiandika chini ya 7, alafu naweka mstari na jumlisha 7 jumlisha 7, hisabu inapatikana namba 14. Hii inaitwa namba sasa ya kutafuta ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa Sharifa napo tunakwenda kuchukua ile 46, tunafanya kitu kinachoitwa anasir.
Naam.
Tunaandika 6 chini ya 4, tunaweka mstari, tunajumlisha 6 jumlisha 4, hisabu inakuja namba 10. Kwake hii ni namba ya kutafuta ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunakwenda sambamba sawa, sahihi kabisa.
Tunakwenda vizuri.
Lakini kadhalika tunakuja katika neno nikah, kwa maana ndoa yenyewe sasa katika mazingira kama haya. Ndoa hii tunakuja katika namba 79.
Naam.
79 maana yake nini? Tunafanya anasir. Anasir tunaandika 9 chini ya 7, tunaweka mstari, tunajumlisha 7 jumlisha 9, hesabu inakuja namba 16 katika hali za namna hii.
Naam. 16. Naam.
Baada ya kuja namba 16, sasa tunataka ndoa.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri katika hali za namna hii.
Naam.
Tunatafuta namna gani sasa? Tunaweka nyota, tunairuhusu sasa ili kadhalika sasa, yani iende ikatafute na kadhalika mahusiano yaweze kuja katika hali iliyokuwa bora. Tunachofanya ni katika hali ifuatayo: tunachukua 14 tunajumlisha 16 tunajumlisha 10, hisabu inakuja 40.
Naam. Naam.
Shanielewa sasa?
Naam, nakuelewa Sheikh.
14 ni ndoa kwa Yusuf, 16 ni ndoa yenyewe, sawa.
Ndoa. Naam. Ni naam. Naam.
10 ni Sharifa.
Sharifa.
Kwa maana 14 ni Yusuf, 16 ndio ile menyu sasa ambayo tunaruhusu sasa iende, na 10 ndio kule ambapo tunataka iende kwa mtu gani.
Iende. Naam. Iende. Naam.
Tunaruhusu hapa, hesabu inakuja namba 40.
40.
Mimi sasa nikiwa nataka jambo hili lifanikiwe, au Sharifa akiwa anataka jambo la ndoa lifanikiwe kwake, anakwenda katika sura ya 40 ndani ya Qur'an. Network sasa hiyo.
Naam.
Sura ya 40 ndani ya Qur'an ambayo ni suratu Ghafirin.
Naam.
Alafu atakwenda ataitazama aya ya 14 na aya namba 10, na zote hizi atazisoma mara 40 40 kwa nia ya nikah. Wallahi utaona maajabu namna Allah subhanahu wa ta'ala atakavyomtoa Sharifa mahala alipo, na Sharifa atakuja mpaka alipo Yusuf na atamtamkia dhahiri, nimekuja nataka unioe, wewe ndio mtu wangu katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Hii ni taaluma na hizi ni nasijun raqmiyun, ni taaluma na network za kinamba Hapa hakuna uchawi, hakuna ushetani, hakuna ushirikina, ni ilmu kama zilivyo ilmu nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndizo njia ambazo Mayahudi wamewapandikiza baadhi ya watu wakawafanya wazieleze kwa ubaya, ili watu waachane nazo, nguvu asili za Waislamu zipotee na mambo yaweze kwenda shaghala baghala katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Turejee na ufanye utaratibu huu kwa namna nilivyokuelekeza, wallahi utaona maajabu katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho niwaambie ndugu zangu wale ambao tulokuambieni ya kwamba kuna ofa ya watu 20, tayari watu 20 wameshakamilika.
Naam.
Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukitaka kufanyiwa basi tutafute private, na bila shaka yapo maneno ambayo tunasema intushghilin nasa tagharam thamana, ukitaka mtu alishughulikie jambo lako lazima ugharamie thamani ya wewe kumfanya mtu alishughulikie jambo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nasa taghrama thamana. Jam.
Katika hali ya namna hiyo, al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, namaliza neno moja kwa kuwakumbusha tu ndugu zangu.
Naam. Naam.
Kuna mtu anataka afanyiwe majambo, lakini ukimweleza namna ya mahitaji yanavyohitajika, anakimbia au anaona kwa nini iwe hivyo. Ndiyo inavyotakiwa kuwa katika hali za namna hiyo.
Naam.
Ukitaka tiba ikufate wewe unavyotaka umefeli, lakini inatakiwa wewe ifate tiba inavyotaka umefaulu katika hali ya aina kadha biidhnillah.
Tiba inavyotaka
Ukipita katika mipito hii wewe umefaulu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tumepata kuona sasa ile kiu yetu tuliyokuwa nayo, sasa tumeenda kuimaliza. Kubwa zaidi ni wewe kufuatilia na kufuata taratibu ambayo ulioelezwa, na sio kufuatafuata tu, lazima pia uwe na maarifa ya kujua hizi 200 zimepatikanaje, 300 zimepatikanaje, ili uweze kufanya jambo ambalo lenye kuwa na tija na manufaa dhidi yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kwamba watu 20 wameshakamilika na sasa ni mtu anaye shida kufanya jambo hili, bila shaka kabisa atafanyiwa private yeye mwenyewe na lazima agharamike. Kanuni iko hivyo duniani, mtu akiacha yake kufanyia lako lazima ugharamike kutokana na kile ambacho anachokifanya kwa ajili yako katika hali za aina kadhaa. Hivyo wewe ambaye unatamani sana kupandishwa cheo, umekaa muda mrefu sana kwenye eneo hilo haujaweza kuona, umetumikia kwa muda mrefu hujapandishwa, sasa fursa ni wakati huu. Wewe ambaye hali imekuwa ni nzito, upo migodini, lakini wenzio wanapata wewe hupati. Sasa tunasema kuwa fursa ndio hii, tutumie mlango huu ili nasi pia tutajwe kwa majina mengine tena kwa wakati mwingine, hasa katika mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna watu ambao wanatamani nyanja mbalimbali, nyanja hizo inawezekana kupatikana kwa huruma na utukufu wake Allah, isipokuwa kwa utaratibu wake ili uweze kufikia malengo. Nasema kuwa fursa ndiyo hii, ukipatikana fursa kwa hakika usikubali ikupite na uchelewe chelewe, kwa kuwa mambo yanapokuja kwa moto basi nayo yapelekwe kwa moto wake ili tukafanikiwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema kwamba mwisho wa darasa hili ndiyo mwanzo wa darasa lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.